Karibu tena katika kipindi chetu na ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya siku nzima ya leo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya neema mpya ambayo umeiachilia asubuhi ya leo. Baba, naomba kibali chako ikatufunike na nguvu zako na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Amen. Leo ninaenda kusema na wewe kwa habari ya dhambi na jinsi inavyofanya kazi ndani ya mtu na namna gani unaweza ukaikimbia dhambi ili ukapata kuwa salama, kwa sababu Biblia inasema kwa maana uso wa Bwana haukuwa mbali hata uweze kuokoa. Amen. Mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, wala jicho lake haliwezi kushindwa kukutazama wewe, lakini dhambi zako zimekutenganisha na Mungu hata ashindwe kukuangalia. Unasoma hiyo, utaisoma vizuri pale kwenye kitabu cha Isaya mstari wa sura ya 59 ile, utaona naeleza ni kwa namna gani dhambi inaweza kukutenga na uso wa Bwana. Sasa kila mmoja anaichukia dhambi. Hata mlevi leo atakwambia natamani siku niache ulevi. Vuta bangi atakwambia natamani siku bangi niache. Vuta sigara anavuta, lakini anasema Mungu, siku ambayo nitaacha sigara. Yeye unakuta ni dhambi, lakini ndani anashindwa afanye nini. Na hii inadhihirisha dhahiri. Unaweza kukuta hata ukienda kwa wale watu wanawake wanaojiuza, yuko pale, sio kwamba anajiuza kwa furaha, yani ni dhambi imemkamata, akitamani kuacha na anaamini ipo siku kuna kitu kitamsaidia ataacha. Yani yeye mwenyewe anajua kwamba anachokifanya ni kosa. Sasa hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7 na mstari kuanzia wa 15. Biblia inasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Aha. Anasema mstari wa 16 tena, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu sio mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa sababu kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Oh. Mstari wa 19 anasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Aha, basi kama lile nisilopenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu ilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Aha, tunaona hapa Paulo anajaribu kuwaambia Warumi na anajaribu kueleza ni namna gani ile dhambi inaweza ikamkamata mtu halafu akajikuta ya kwamba anatamani kuacha dhambi lakini anashindwa. Na anajua kabisa kwamba hii dhambi inazuia baadhi ya baraka zangu, siwezi kukutana na baraka zangu, lakini anashindwa ajitoaje hapo. Sasa Paulo anajaribu kueleza, anasema sikiliza, msione kwamba lile mnalotamani kulitenda hamlitendi, lakini lile ambalo hamlipendi ndilo mnalolitenda. Na Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa sababu roho inapenda kuacha dhambi, lakini mwili ni dhaifu, unapenda dhambi. Kwa sababu ndani ya mtu, anasema kwa sababu nimejua ndani ya mtu ndipo dhambi inapokaa. Kwa hiyo kile ambacho natamani kukitenda, nikikishindwa kukitenda, ujue si mimi, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Aha. Kuna kitu nataka tujifunze mahali hapa. Dhambi hatujizuii wakisema kuanzia leo, kuanzia hatujizuii. Ni lazima shina ling'olewe pap ndani. Shina liking'olewa pap, dhambi inaondoka. Yaani dhambi ni kitu ambacho kinatakiwa kishughulikiwe kama gugu. Wale wakulima wanajua gugu ukiling'oa papu kwa kulikata yale majani, ndani ya siku mbili limechipua. Dhambi nataka ung'oe.
Ung'oe, ukung'ute kabisa lile jani na ulitupe mbali. Hapo ndipo dhambi ama hapo ndipo gugu halitaota tena. Lakini dhambi isipong'olewa ndani ya mtu, mtu hawezi tenda mema. Haiwezekani mtu ndani kwa kuna dhambi alafu katarajia atatenda mema. Na unaweza ukaanza kumgombeza, yani mimi mume wangu bwana, yani mume wangu mimi, Ng'oa, fanya utafiti, ng'oa dhambi inayokaa ndani yake. Ile dhambi iking'olewa ndani yake, anabadilika na kuwa mwema. Na ndio maana ukuta kuna makanisa mtu akiingia na nguo fulani hivi inampasua, pip, anavalishwa makanga pale, anavalishwa na kitenge, anavalishwa sasa hapo uko safi. Hujamsaidia yule mtu kwa sababu ndani yake kuna kitu kilichomsababisha avae vile. Ndani yake kuna roho ambayo inamsababisha. Amenitolea mfano mtu ambaye amekuwa ni kahaba leo anaokoka, ndani yake lazima ukahaba uondoke. Akiokoka leo haimaanishi ya kwamba yuko salama. Kama pando la uharibifu bado lipo ndani yake, usalama wake ni mpaka ile pando litakapoondolewa, dhambi itakapoondolewa, utajikuta yeye mwenyewe tu anasema, bana mimi kuna kitu fulani nataka, mimi siwezi tena kwenda huko. Lakini kama ukahaba hujamuondoka, ukambana tu kanisani kwa sheria kwamba hapa kanisani kwetu ni lazima uwe hivi, ukamkaza kabisa akakaa sawa, lakini umembana kisheria, na kuhakikishia kama ukahaba hujaondoka ndani, kama maandiko yanavyosema hapa, huyu mtu usishangae kuona anaendelea kutembea na vijana mle mle ndani. Unakuja kushtukia, unakuta alishawamaliza vijana wote. Ni kwa sababu gani? Ukahaba haukutoka ndani yake. Ni mpaka ukahaba uondoke ndani ya mtu ndio huyo mtu yuko salama. Anasema hapa mtu ambaye yule anatamani kulitenda jema lakini anashindwa kulitenda, kuna shina lazima ling'olewe pap. Lile shina liking'olewa, huyo mtu yuko salama. Lakini ukimbana, atajidai ya kwamba ni mwema anapokuwa mbele yako. Mke wangu, mimi wanawake hapana, mme wangu, mimi wanaume hapana. Lakini siku akienda mahali ambapo anajua hapa hamna mtu, yuko kwenye nchi huko mweusi peke yake, hapo sasa ndipo atakapofungulia koki akafanya kila dhambi anayojisikia kuifanya. Ni kwa sababu dhambi haikutoka ndani yake. Nataka dhambi ing'oke ndani yetu, tufanyike wapya. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja ili kutung'oa katika uharibifu wa dhambi. Yesu Kristo alikuja ili kutufanya tuwe wasafi. Na akasema kwa kupigwa kwake tumepata kukombolewa, tumepata kuwekwa huru, tumepata kuwa wasafi. Dhambi zetu sasa zijapokuwa nyekundu kama bendera, atatutakasa na tutakuwa weupe kuliko theluji. Aha, ni kwa sababu dhambi ni lazima iondolewe. Huwezi funika dhambi. Dhambi ni lazima iondolewe. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kipindi kile kulikuwa kuna wanafunika dhambi kila mwaka, makuhani wanazibeba sadaka wanaenda kuzipeleka patakatifu patakatifu ili kuzifunika zile dhambi. Lakini zile dhambi baada ya mwaka tena inabidi uende mkafunike tena kwa sadaka. Baada ya mwaka mnafunika tena kwa sadaka. Yesu Kristo alipokuja hakuna kufunika dhambi tena. Dhambi inaondoka pap na hairudi tena na wala haikumbukwi tena. Huyo ndio Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na hiyo ndio damu ya thamani, na hiyo ndio ukombozi wetu, na huo ndio ushirika na Mungu aliye hai. Ametupatanisha. Ile dhambi ilitutenga, Yesu Kristo ametupatanisha na Mungu aliye hai. Biblia inasema kwa maana yeye ndio jina pekee ambalo aliweza kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Alitupatanisha na Mungu kwa kazi ya msalaba. Ukisoma Ufunuo sura ya 5 utaona haya anayoongea. Kwa hiyo huyu Yesu alipokuja kutupatanisha, alienda kuing'oa ile dhambi sasa. Kwa ndani yetu dhambi inang'olewa na Yesu Kristo mwenyewe. Unapoliitia jina la Yesu, ile dhambi inang'olewa. Usijifiche kwamba yani mimi. Biblia inasema kuzini sio kule ambako unaenda kuna mwanamke au na mwanaume sehemu kuzini. Kule ni kumalizia kuzini. Lakini anasema hivi, ukimtamani, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umeshazini naye. Ndio Biblia inavyosema. Ukimwangalia mwanaume kwa kumtamani, tayari umeshazini naye. Utaniambia kwa siku nazini na watu wangapi?
Kama sio unazini na mtaa mzima, kwa sababu unawaangalia, unamwangalia, unamwangalia, unamwangalia. Biblia inasema tayari au umeshazini nao. Sasa ni nini kitakachokuondoa pale? Maana unaweza ukawa unakaa kumbe unazini naye hujijui, na kwa sababu ile shina la dhambi bado lipo ndani ya mtu. Dhambi ikiondoka ndani ya mtu, hata mtu akipita hapo, unaona kama anavyopita dada yako ama kaka yako. Mbona hujawahi kumtazama kwa kumtamani kaka yako wa tumbo moja? Mbona hujawahi kumwangalia na kumtamani dada yako wa tumbo moja ukasema dada, dada Mungu amemjalia dada mzuri, mbona hujawahi ongea maneno kwa dada yako? Ni kwa sababu hamna dhambi, unamuona ni dada yako. Kuna hata wengine ndio watasema dada wa yule mtu natamani ni muoe, mzuri sana. Aha, ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kuna muunganiko ndani ya yule mtu na yule mtu, anaona huyu naweza nikamwangalia. Lakini shina la dhambi likiondoka, kama vile ambavyo dada yako unamuona kama ni dada, ndivyo utakavyoona na watu wengine. Kama vile ambavyo usemi dada yangu mzuri, ndivyo ambavyo hutaweza kusema kwa watu wengine, kwa sababu shina la dhambi limeng'olewa. Kwa inabidi katika maisha yetu tumuitie Bwana Yesu ang'oe lile shina la dhambi, liondoke lile shina la dhambi. Likisha ng'oka lile shina la dhambi, utakuwa halisi, hautatenda dhambi, uwe peke yako, uwe na watu, uwe hutatenda dhambi. Nimekuwa nikifikiria vitu vingi sana, kwamba unakuta kuna mtu, kuna tabia fulani anaendelea nazo za aibu, tabia za aibu, na mtu anajiuliza hivi hizi tabia kwa nini zinakuwa hivyo? Unakuta mtu wengi wanakuja kusema, baba, naomba niombee, nina wanawake watatu na wanne watano. Yaani yeye kila mwanamke anayekuja mbele yake, yani hajisikii vizuri mpaka awe naye. Akishaweza kuwa naye ndio hapo roho yake inatakata. Akija mwingine anakuwa naye. Nilikuwa na ndugu mmoja amekuja kuomba msaada wa maombi, ananiambia, baba, mimi kwa siku ni lazima nilale na wanawake wasiopungua wanne. Sasa nikajiuliza, nikamuuliza, kwa hiyo sasa nikataka kabla ya kumuombea nipate tu uzoefu wa baadhi ya vitu nielewe vya kwa ajili ya kazi ya Bwana huko. Nikauliza, wewe wala watu watatu wanne wote hawa unatafutaga nini kwa mfano? Yaani kuna kitu nakitafuta hapa, yani kwamba huwa unatafuta kitu ama unaamua tu kusema basi mimi wanne ndio salama, kwamba natafuta kuna kitu natafuta hapa, huyu sijakaona, huyu sija, au tu nasema ngoja hawa ndio watanitosheleza, kwamba hutosheki na mmoja ama kuna kitu nakitafuta. Akasema hata mimi sijui. Aha, nikagundua kumbe hamna cha ajabu, ni yale yale kwenye maandiko. Ile dhambi itendayo kazi ndani ya mtu ndio inayobeba nguvu, kwa sababu bila ile mtu ni salama. Hakuna kinachoendelea ndani, basi wewe ni salama. Na ndio maana watu wengi wanawalaumu watu na kuwaona mbona hawa watu wako hivi. Watu usiwalaumu, kinachoendelea ni kile kilicho ndani ndio kinachosababisha haya mambo mengine yote yakaendelea. Hizi tabia zote ni yale yanayoendelea ndani. Kuna kitu, kuna shina, kuna pando. Na ndio maana Bwana akatuinua watumishi wake, akatuinua manabii, wa mitume, walimu, wainjilisti, ili kumkamilisha huyu Mkristo, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa hiyo inamaanisha hawa watakatifu hukamilishwa kwa kupokea neno la Kristo namna hii. Yamkini ndani yako kuna shida inaendelea, na kuhakikishia Yesu yupo na anaweza kuondoa hiyo kitu ndani yako. Usipokiondoa utatia aibu mtaani. Kuna vitu utavifanya lazima, he, yule mpendwa na yeye anafanya hiki. Sio yule mpendwa, hapo hamna issue ya upendwa tena, hapo ni issue ile dhambi iliyo ndani ya mtu ndio tatizo. That's a problem. Kwa hiyo ukisolve hilo uko salama. Mungu akubariki sana. Na naamini ya kwamba umebarikiwa na somo letu la leo la dhambi, na naamini ya kwamba utaitia damu ya Yesu Kristo. Tunaweza tukaomba pamoja kuitia damu ya Yesu Kristo. Yamkini ipo dhambi inayokuzingira kwa wepesi, yamkini ipo dhambi ambayo ukitubu kesho umerudia, ukitubu kesho umerudia, lakini leo tutaenda kuitia damu ya Yesu na hilo jambo halitajirudia tena. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru. Dhambi ndani yangu isipate nguvu tena. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila aliyeliitia jina lako siku ya leo na asubuhi hii ya leo, kutaka kuanza upya na wewe na kuikataa dhambi. Mungu, ninaomba kuanzia leo dhambi sipate nafasi tena juu ya ndugu huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Dhambi sisimame tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.